Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pasipo kusahau msamiati wa leo. Jina langu naitwa Timothy Fimbo. Tulionayo leo ni pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kumtegemea Mungu katika maisha yao na sio mambo ya kidunia. Madaktari wameshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati katika baadhi ya maeneo nchini Ukraine, huku mzozo huo ukiingia mwezi wake wa pili sasa. Na kitivo cha biashara na uchumi FABEC Chuo Kikuu cha Iringa kimetamba kulitetea taji la ubingwa wa ligi ya mpira wa miguu inayotarajia kuanza hivi karibuni. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside, ambapo miongoni mwa mengi yaliyojiri ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kumtegemea Mungu katika maisha yao na sio mambo ya dunia. Hayo yamesemwa na mtheolojia Titus Kiungo wakati wa mahubiri kwenye ibada ambayo hufanyika chuoni hapo kila Jumatatu, ambapo amesema baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakijikita katika anasa badala ya kujikita katika kumtegemea Mungu.
Watu wengi waliokopa wamebatizwa, maana yake ni wamesali kimbembe kwenye utii, maganda kwenye utii. Hapo ndo tumekwama. Maaskofu wamekwama, mapadri wamekwama, wachungaji wamekwama, wazee wa kanisa wamekwama, waumini wamekwama kwenye eneo la kutii neno la nani? Hakuna anayeshughulika na neno la nani lililosema pendaneni. Ukimwona mwenzako muone bora kuliko, hakuna anayeenda kati. Wameshika mifuu waende kushinda kesi. Hii dunia ina majanga. Watu wamejiandikisha kwenye madhehebu yao, wanajulikana na wachungaji wao, wanajulikana na manabii na mitume, lakini cha ajabu hawajulikani kwenye madhabahu ya Jehova. Nimekuja nikwambie leo, msingi wa Ukristo ni neno la Mungu, ni neno la Mungu.
Akizungumza katika ibada hiyo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa Profesa Ndalelio Urio amelitaka kanisa kuendelea kuwaombea wanafunzi ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Niwaombee wanafunzi wote wanapoendelea na masomo ya semester hii, hasa wale wanaomaliza. Niwaahidi tutajitahidi kadri iwezavyo kuondoa yale makando kando yaliyo huko nyuma. Nishangaa alikuja binti aliyesoma hapa miaka ya nyuma haja graduate sababu alikuwa na matatizo, lakini akadiriki kuniambia, "Baba, tunisaidie tu niwekee CC tu ili mradi nipate cheti." So ina maana hayo yalikuwa yanafanyika. Nilipomwambia nenda kaandike hayo matatizo yako yote uniletee, sijamuona tena mpaka leo. Hii inasikitisha kwamba kweli kuna watu ambao hawatendi haki. Na Mungu atusaidie ili tuwatambue hao ambao hawataki kwenda na sisi, ili kila mtu alipwe jasho lake, ili mtu akigraduate katika chuo kikuu cha Iringa kujua kweli hakufanya kazi, hakutumia mwili wake wala hakutumia fedha.
Wanafunzi wa uinjilisti chuo cha Ilembula wametembelea Chuo Kikuu cha Iringa kwa lengo la kutazama mambo mbalimbali yaliyopo ndani ya chuo hicho. Wakizungumza na UoI Inside, wanafunzi hao wamesema wamevutiwa na vitu mbalimbali ambavyo vipo ndani ya chuo kama vile maktaba kubwa pamoja na studio kwa ajili ya wanafunzi waandishi wa habari kujifunza kwa vitendo.
Tulipenda kufika katika chuo hiki, lakini sio mara ya kwanza kuleta wanafunzi kutoka chuo cha Biblia Ilambiruli mahali hapa. Kila mwaka tunakuja karibu mara mbili hivi.
Na makundi tofauti tofauti. Wanafunzi wanaosoma idara ya uinjilisti kwa miaka miwili, lakini pia kuna semina ya kina mama ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 6 na wa 7. Kwa hiyo haya makundi yote mawili huwa tunayaleta. Kwa wainjilisti wiki la Pasaka huwa tunakuja mjini kwa semina, na katika semina hiyo tunakaa karibu siku 4 au 5. Katika siku hizo 5 au 4 huwa ni lazima pia tufike chuo chetu hiki cha Iringa, kwa sababu pia ni sehemu ya chuo, ni sehemu ya kanisa. Lakini pia chuo chetu cha Biblia Ilambilole kinaandaa wainjilisti ambao mara nyingi wanapenda kujiendeleza kwa masomo mbalimbali, sio uinjilisti tu au kwa wachungaji tu. Kwa hiyo ni sehemu ya kuhamasisha wanafunzi wetu kuona umuhimu wa kusoma.
Tangu tumeingia hapa mpaka muda huu nimejifunza mambo mengi sana ambayo hayakuwepo na sikutegemea kwamba nitayakuta. Kwa hiyo nimejifunza mengi.
Naye mwakilishi kutoka idara ya mapokezi ameeleza kuwa wanafunzi hao wameamua kwenda chuoni hapo ili kujifunza.
Leo tumetembelewa na ugeni kutoka katika chuo cha uinjilisti Ilambilole, na jambo hasa ambalo liliwafanya waje hapa ni kwa ajili ya kujifunza jinsi gani tunajifunza kozi mbalimbali kwa vitendo. Kama tunavyojua, chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali kwa vitendo ikiwemo uandishi wa habari, lakini pia saikolojia na ujasiriamali. Kwa hiyo wanafunzi hao walikuja kwa ajili ya kujifunza ni jinsi gani tunafanya, lakini jinsi gani tunaendesha kozi zetu kwa vitendo.
Mtazamaji, Chuo Kikuu cha Iringa ni chuo cha kwanza kuanzisha kozi ya theolojia, na hapa nipo na wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa theolojia wa chuo cha Ilambilole. Naam, nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Musa Mgedheke wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa hapa na Samson Daudi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameshauriwa kuwa na nidhamu ya pesa wanazozipata ili kujijengea maisha bora ya baadaye. Hayo yamesemwa na mhadhiri wa uchumi, fedha na sera, Chuo Kikuu cha Iringa, Nikolausi Nikusekela alipozungumza na UoI TV ofisini kwake.
Kipato chochote obvious ni kikubwa na hakunaga kipato kidogo. Sawa, kuna kipato ambacho nasema leo unaweza kusema leo na mimi nahitaji milioni 100, milioni 200, lakini kumbe mtu tu anahitaji shilingi 10,000 au shilingi 20,000 aweze atoke maisha. Kwa nini sasa mtu anasema kipato chochote kinafaa? Kwa maana tunasema mtu anahitaji, kwa mfano, ana shilingi leo 50,000. 50,000 tunasema ni ndogo, lakini ni 50,000 inamsaidia mtu kwa siku akapata pesa nyingi. Kwa mfano, asubuhi akaamka akaenda maybe Semtema, akajumua bidhaa, kwa mfano akajumua labda nyanya, akasema anauza hii maeneo ya nyumbani kwenye majumba ya watu wanapita, lakini akaenda akanunua nyanya shilingi 7,000 8,000, lakini akatumia na nauli labda ya bodaboda na nauli tu ya ile ya bajaji inayobaki na gharama nyingine, lakini unajikuta mwisho wa siku jioni akishazungusha ile gharama na nini zile nyanya akapata shilingi 15,000 ambayo 5,000 inamsaidia katika kupata kufanya matumizi mengine nyumbani.
Kwa upande wa wanafunzi wa chuo hicho wamesema kiasi cha pesa wanazozipata kutoka bodi ya mikopo wanaweza kukitunza vyema.
Kwa upande wangu mimi naona linaweza ukaninufaisha kutokana na vile labda nikiwa napata kwa mfano labda 500,000 hivi 200,000 nikawa naweka sehemu, nikimaliza chuo nahisi inaweza ikanisaidia.
Kwa uelewa wangu mdogo mdogo ambao ninao mpaka sasa hivi, kwa sababu nishatumia hilo jina, linaweza likanisaidia mimi kama mwanafunzi hapo baadaye. Ni kwa jinsi ambavyo mimi kama mimi nitaweza kulitumia, kulipangilia na ni kivipi sasa linaweza likanisaidia kwa maisha ya baadaye. Tuchukulie mfano mfupi ambao naweza nikautumia labda kwa semesta hii hapa nimechukua 500,000, si ndio? 500,000 kama 500,000 ambayo Nimeichukua. Asilimia kubwa wanafunzi wengi tuna invest hiyo hela kwenye issue za kawaida, labda akishapata hiyo hela anaichukua labda kwenda kununulia vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye, lakini kwa mwanafunzi ambaye anajielewa anaweza kaitumia 500,000 kuweza ku invest kwenye vitu tofauti tofauti, kwenye kuwekeza kwenye miradi tofauti tofauti. Unaweza kuanzisha labda mradi wa kuku au mradi wa nguruwe au vyovyote vile ambavyo unaweza ukatumia kama wewe mwanafunzi, ambao ukiinvest kwa sasa hivi utakapomaliza baadaye kile kitu ambacho utakuwa ulikiwekeza utakuja kukifanyia baadaye.
Shukrani sana Samsoni Daudi kwa habari hizo za biashara na uchumi. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazosomwa na Elieza Mgeta.
Madaktari wameshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati katika baadhi ya maeneo nchini Ukraine, huku mzozo huo ukiingia mwezi wake wa pili sasa. Kliniki za wajawazito zimeiambia BBC kwamba kiwango cha watoto wanaozaliwa kabla ya wakati kimeongezeka maradufu au mara tatu katika wiki chache zilizopita, kutokana na msongo wa mawazo na masuala ya kivita yanayohusishwa na vita. Victoria alizaliwa katika hospitali ya uzazi ya Lviv mapema Machi pamoja na dada yake pacha Veronica baada ya mama yake kukimbia kutoka Kiev. Walizaliwa wiki 7 kabla. Mmoja wa mapacha hawa atatenganishwa na kupelekwa eneo salama. Veronica ana nguvu ya kupelekwa eneo salama, lakini Victoria hawezi. Na hapa mama yake Victoria na Veronica anaeleza.
Vigumu sana kihisia. Ni kama kuugawanya moyo wangu kati yao. Mtoto mmoja atabaki nami na mwingine atabaki na madaktari. Moyo wangu unauma.
Asante sana Elieza Mgeta kwa habari hizo za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa na Raymond Kalalu.
Kitivo cha biashara na uchumi FABEC chuo kikuu cha Iringa kimetamba kulitetea taji la ubingwa wa ligi ya mpira wa miguu ndani ya chuo hicho itakaanza hivi karibuni. Akizungumza na UoI TV, nahodha wa timu ya FABEC Jafet Mugoha amesema tayari wameanza mazoezi ili kuhakikisha wananyakua tena taji hilo kwa mara ya pili.
Sisi kama timu ya kitivo cha FABEC, mabingwa watetezi wa kombe la Interfaculty Chuo Kikuu cha Iringa, tumejiandaa vizuri na maandalizi ya kutetea ubingwa wetu kwa kufanya mazoezi mbalimbali kila siku jioni. Mimi pamoja na wachezaji wenzangu tunaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti kwa ajili ya mashindano yanayokuja mbele yetu. Kwa kufanya hivyo tuna lengo la kutafuta mechi nyingi ili tuweze kupata match fitness ambayo itatuwezesha kutokuwa na pressure yoyote tunapokuwa tunacheza mashindano hayo, ili tuweze tena kutetea na kuwa mabingwa wa Chuo Kikuu cha Iringa katika mashindano ya Interfaculty.
Kwa upande wa wanafunzi kutoka idara mbalimbali wamekuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na michuano hiyo.
Tumejipanga vizuri kwa sababu kuna wachezaji wameongezeka mwaka jana. Ukiangalia mwaka jana watu waliokuwa mwaka wa tatu wameondoka, wamekuja mwaka wa kwanza. Kwa hiyo mwaka wa kwanza wamekuja watu wenye vipaji tofauti tofauti, wenye uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeunganisha kwenye timu yetu, wameongeza nguvu kubwa. Kwa hiyo tuna imani kwamba kombe hili tulilikosa mwaka uliopita, lakini mwaka huu kwa timu yetu tulivyo na tumeshacheza michuano tofauti tofauti ambayo tumetoka na ushindi, tunaamini kwamba tutashinda.
Mwaka jana ilitokea kidogo makosa kidogo, unajua kuna mchezo, yani kuna mchezo wote kuna ile kitu namna, yani asibabu kushindwa kushindana kweli. So bahati mbaya jana tulifungwa, ila mwaka huu 2022 tumejipanga vizuri.
Huyo alikuwa ni Raymond Kalalu akitufikisha tamati habari za michezo na burudani.
Kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, upate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Karibu mtazamaji wa UoI TV katika msamiati wa siku ya leo. Siku ya leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba kisangati. Nini maana ya kisangati? Kisangati ni mtu ambaye anapenda kutumia vitu vya wengine na vya kwake hatoi. Hii ndio maana halisi ya kisangati. Karibu na twende tumtazame huyu hapa ametuandalia sentensi kutokana na msamiati huu hapa unaosema kisangati.
Kwa majina naitwa Mahmudu Saidi Mondwe, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Islam ni rafiki yangu sana, lakini anapenda sana visangati.
Basi tunatamatisha msamiati wa siku hii ya leo kwa kukuletea sentensi hii hapa inayosema kwamba kujitegemea ni bora kuliko kuwa kisangati. Kujitegemea ni bora kuliko kuwa kisangati. Jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI Inside.
Hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati kisangati. Jipe mazoezi na wewe, tunga sentensi kisha dondosha ujumbe wako katika kurasa zetu za Facebook, Instagram under UoI TV. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni. Lakini pia unaweza kutembelea katika kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter under UoI TV. Kumbuka, UoI TV bado tunalonga kidigitali.